Karibu katika mwendelezo wa makala juu ya taifa takatifu la Israel na taifa la Iran. Israeli imeishambulia kambi ya anga ya Urusi nchini Syria kwa mara ya kwanza. Israeli iliishambulia maghala ya kambi ya anga ya Khmeimim ya Urusi muda mfupi mara baada ya ndege ya Iran kushusha silaha zake kwa ajili ya Hezbollah. Wanajeshi wa anga wa Urusi walijaribu kuzuia makombora ya Israeli lakini walishindwa.
Understand it's about off your 10 o'clock right now. Yeah, 10 o'clock. It's about 300 meters. It's that same tall. There's some people moving around in there. It might just be locals. Just keep your eyes on them.
Lakini ukumbuke Mashariki ya Kati kwa mara nyingine tena iko ukingoni mwa vita vikali vya uharibifu kati ya wahusika wakuu wawili ambao wamekuwa wakikabiliana kwa muda mrefu wa miaka 45 iliyopita.
Roger that. In the center of that bunker, right or left. If you look like right in the center of it,
Hii sasa ni moja kati ya wakati hatari zaidi katika eneo zima la ukanda wa Mashariki. Iran ambayo ilikuja kuwa Jamhuri ya Kiislamu mara baada ya kupinduliwa utawala wa Shah mwaka 1979, kwa muda mrefu imekuwa ikiapa kuliangamiza taifa takatifu la Israeli inaloliita utawala wa Kizayuni. Lakini Israeli inaishutumu jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Iran, yani IRGC, kwa kueneza ghasia katika eneo la Mashariki ya Kati kupitia washirika wake, maoni ambayo yanashikiliwa na serikali kadhaa za Kiarabu. Israeli iko tayari kulipiza kisasi dhidi ya Iran kwa kosa la Jumanne la makombora ya balistiki ambayo baadhi yake yalipenya ngome za anga za Israel. Israeli na mshirika wake wa karibu yaani Marekani wameapa kuiadhibu Iran kwa kurusha makombora 180 huko Israeli.
סוגיית זכות ההגנה העצמית של ישראל גדולה בעולם, ואני מברך את צה"ל על ההישג המרשים.
Utakumbuka hapo jana Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu alisema ni lazima Iran italipa gharama kubwa sana.
היא גם סוגיית זכות הפירוק והאחריות של הקמתנו ישראל.
Na hii imepelekea serikali ya Netanyahu inaonekana kutokuwa na hali ya kujizuia, huku wapangaji wa Israeli sasa watakuwa wakijadili sio ikiwa ni wakati wa kuishambulia Iran, lakini kwa makali au nguvu kiasi gani.
ואני מברך על תמיכתם במאמץ ההגנה שלנו. איראן עשתה טעות גדולה, והיא תשלם על כך. המשטר באיראן לא מבין.
Taifa takatifu la Israeli katika historia ya vita imeshuhudia majemedari wengi wakipigana vita katika nyakati ngumu na hatimaye kushinda. Utakumbuka wakati wa Yoshua, Mfalme Daudi na wafalme mbalimbali. Lakini kipekee zaidi katika miaka hivi karibuni, kwa maana ya dunia hii tulionayo sasa, Israel imekuwa ikipigana vita katika maajabu mengi yenye kushangaza wengi. Nani angejua Israeli ingeshinda katika vita zake mbalimbali katika nyakati ngumu inazopitia? Hili ndiyo taifa la Israel. Pamoja na kwamba Israeli iko vitani, hii leo ni siku ya Shana Tova, yaani mwaka mpya wa Kiebrania. Katika maandiko matakatifu baadhi ya maneno yamekuwa yakishabihiana na sikukuu hii. Na katika kitabu cha Isaya 43:19 inasema, tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Hilo ndilo neno la Bwana. Lakini ikumbuke pia katika mapambano haya Israeli imeshatoa msimamo yake juu ya Umoja wa Mataifa, ikimtaka Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kuwa mtu asiyetakiwa kuingia katika taifa la Israel na kuikanyaga ardhi ya Israel. Hii ni kutokana na katibu mkuu huyu kutokulaani shambulio la Irani walilolifanya katika taifa la Israel. Lakini wakati hayo yakiendelea, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amelaani mashambulizi ya Irani dhidi ya Israel. Panapo majaliwa, nitakuletea taarifa zingine zinazojiri juu ya vita kati ya taifa takatifu la Israel na Iran. Mimi naitwa Jonathan Landa.